Smile Media.
Ya, tunaona namna gani ambavyo zimamoto wanajaribu kuokoa baadhi ya vibanda ambavyo vilikuwa nataka kushika moto, na hili ni soko la Selemala Kigoma. Hapa tuko Selemala Kigoma. Ni masikitiko makubwa kwa wafanyabiashara wa Selemala hapa Kigoma, mkoani Kigoma. Poleni sana na Kigoma wenzangu, wafanyabiashara wenzangu, wajasiriamali wenzangu ambao wamekumbwa na tatizo hili la moto.
Kwamba kwenye majira ya saa 7 umo usiku moto ulizuka kwenye soko la Machinga Selemala hapa Mwanga, na kuna vibanda ambavyo vimeungua vinakadiriwa kama 111. Soko lenyewe limejengwa kwa mbao. Kati ya jumla kwenye eneo hili ambapo kulikuwa na vibanda 148, ina maana vibanda 37 yenyewe vimesalimika na 111 vimeungua na mali kuteketea. Ingawaje kuna baadhi ya vibanda ambavyo vimepungua wameokoa mali zao. Na chanzo bado tunakichunguza ili tujue chanzo ni nini, lakini kama hivyo unavyoona wengine wanadai kwamba kulikuwa imeunganishwa na umeme, lakini bado tunaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na watu wa zimamoto.
Hali ya usalama katika vibanda ambavyo vilibakia ikoje?
Hali ya usalama ni shwari. Watu wanaendelea kulinda mali zao na ulinzi umeimarishwa na juhudi za kuzima moto zinaendelea. Naona moto umedhibitiwa.
Kwa una neno gani labda kwa wafanyabiashara ambao pengine wameunguliwa, wana pressure, vitu kama hivyo?
Tukio lolote linapotokea lazima mtu uwe mtulivu. Kama tulivyoona kuna wengine wamepaniki, lakini wawe watulivu basi na kuangalia mambo mengine yatakayofuata. Lakini pia ni vizuri watu kuchukua tahadhari muda wote, kwa sababu huwezi kujua litatokea nini baada ya muda wa mbele kidogo. Kwa hiyo naomba tu watu wawe watulivu, tuangalie kitakachoendelea, lakini uzuri ni kwamba moto umedhibitiwa na hakuna madhara kwa binadamu mpaka sasa. Hicho tunakishukuru.
Majina naitwa Inspector Jacob Chacha, ni kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Kigoma. Leo majira ya saa 8 kasoro tulipokea taarifa ya tukio la moto katika vibanda vya Selemala, Mwanga Selemala, vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo wanafanya shughuli za mitumba. Kwa hiyo mara moja tulifika eneo la tukio na kuweza kukabiliana na moto. Wakati tunafika tulikuta moto ni mkubwa sana, tayari ulikuwa umeshakuwa katika level tunaita full development stage. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kufight ili usiweze kusambaa katika maeneo mengine ya jirani, na tukawa tumejaribu kuhusisha na kuongeza rasilimali kwa maana ya magari ya zimamoto, na tukaongeza nguvu kutoka kituo chetu cha airport tukapata gari, na pia tukachukua boza kutoka kwa wenzetu wa Union Enterprises wanajenga barabara. Kwa kimsingi, baada ya kupatikana kwa resources za kutosha na maji ya kutosha, basi tukaweza kuhakikisha kwamba moto huu tunaudhibiti na usiweze kuleta madhara makubwa. Kwa kiujumla, kama nilivyotangulia kusema, si kwamba hakuna madhara kwa binadamu, na jumla ya vibanda ambavyo vimeathirika katika eneo hili kuna jumla ya block 1, block A mpaka block J, na sehemu ambayo imeathirika na moto ilikuwa ni block J. Block J ilikuwa na jumla ya vibanda 148, lakini katika vibanda 148 vibanda 111 ndio vilikuwa vina biashara na vibanda 37 vilikuwa havina biashara. Kwa hiyo vibanda vilivyoathirika kwa seli 148, ambapo vyenye wafanyabiashara vilikuwa 111 na vibanda 37 vilikuwa havina biashara. Lakini katika block 1, block A mpaka block J, kulikuwa kuna jumla ya vibanda 727. Katika vibanda 727, vibanda 377 ndio vilikuwa vina biashara na vibanda hivi vingine vilikuwa havina biashara. Na kimsingi, kwa hiyo kutokana na zoezi la uzimaji wa moto, jumla ya vibanda zaidi ya vibanda unazungumzia takriban 500 ya upande wa kule ambapo kuna barabara inapita, vyenyewe vimenusurika na havijateketea. Kwa ni block moja tu ambayo ni block J ndio imepata madhara kuungua kwa moto. Kwa hiyo kwanza nitoe shukrani na nitoe shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano ambao tumepata na vyombo vingine vya serikali, lakini pia na wananchi ambao wametusaidia kwa moja ama nyingine kutupatia taarifa, lakini pia niwape pole watu wale wote ambao wamepata madhara ya kuunguliwa na moto. Lakini kimsingi vibanda hivi ni vibanda vya mbao ambavyo vibanda hivi sio salama sana, na tulishawahi kutoa elimu kuhusiana na uwepo wa vibanda vya mbao kwamba ni kama petroli vile, inapotokea tatizo la moto basi moto unasambaa kwa haraka sana. Kama unavyoona moto ulipotokea unasambaa kwa haraka sana. Na taarifa ya awali inaonyesha kwamba tu kwamba kulikuwa kuna hitilafu ya umeme, lakini tumeanza mara moja kuanzisha uchunguzi ili kuona ni hasa chanzo kitu gani ambacho kimesababisha moto huu. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea na mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi taarifa kamili itatolewa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.